Matukio haya unayoyaona ambayo ya mabondia wengi kujiunga na ngumi za kulipwa, maana yake ni ngumi ni mchezo ambao unalipa kwa sasa, unatoa ajira. Kwa hiyo kama unatoa ajira, lazima vijana wadogo waweze kujiunga na ngumi za kulipwa ambazo zinaweza kuwapatia kipato na pia kuonyesha mchezo, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao wa kistaarabu. Kwa sababu wa kistaarabu kwa nini? Kwamba wakati wanapigana hutakiwi kutumia miguu, unataka kutumia mikono peke yake. Mikono hujafungwa, lakini unapigana na mikono tu, miguu haujafungwa. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha ustaarabu wa kwako kama bondia. Kwa hiyo sisi kama kamisheni tunaichukulia hili jambo kuwa ni zuri zaidi, na tunawashukuru sana promoters na wadhamini mbalimbali ambao wanakuja kuinua ngumi zetu, kwa maana ngumi ni ajira, pia ngumi zinaweza kuwatangaza au kuwatangaza pia na wale mabondia. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na pia nitoe wito tu kwa mabondia kuwa lazima waonyeshe kile kitu ambacho watu wanadhani watakipata. Unakwenda ulingoni, unatakiwa upige ngumi ambayo ngumi inayotakiwa ni ngumi ya kwenye target. Unaporusha ngumi tu na ukatoka pale ukaanzisha vurugu kwamba mimi nimeshinda, hujui sehemu ya kupiga. Kwa hiyo lazima walimu wajue. Na pia kamisheni tuna mpango wa ku recruit marefari nani makochi wengine na wale wengine ambao lazima tuwape kozi ili waweze kujua kwamba bondi yake anapiga sehemu gani, sehemu gani inapatikana point. Pia hata mashabiki nayo pia waelewe kuwa ngumi sio anapotupa tu. Ngumi sio popote inapopiga, kuna sehemu ambayo ngumi ikipigwa ndio inakuwa point, sehemu ya mwili wake ambayo sehemu ya sura. Na sura ile, na ikipigwa uso lazima mtu atingishike, ionekane kwamba hiyo ngumi ni kali, na ndio wanachoangalia majaji. Kwa hiyo wasihukumu tu, majaji wako vizuri. Kuna wakati mjaji anaweza akapotea na wewe ukaona, lakini lazima tuangalie ile pointi inapatikana sehemu gani. Kwa bondia amepata tatizo, kwamba kwa kama amepata tatizo hakuweza kufika. Sasa kwenye ngumi lazima kuna replacement, lazima mtu kumreplace. Kwa hiyo bondia amepewa bondia mwingine. Kwa hiyo labda sijui sasa kwa bondia huyu, lakini bondia ameletwa bondia mwingine tumemuona na hiyo kwenye ngumi ipo. Kuna bondia ambaye kule Marekani ilikuwa kuna ubingwa wa dunia unachezwa, bondia mwingine akaumia. Alipoumia bondia mwingine akaletwa mwingine akacheza na akapata ubingwa wa dunia. Kwa hiyo kwenye ngumi tunaruhusu bondia unatakiwa uharifiwe masaa 78 kabla pambano hilo kufanyika.